Sana. Mimi leo nanyi hapa leo pamoja na contractor pamoja na watu wa serikali kupitia kwa Wizara ya Maji kuja kuhandover hili jengo ambalo limejengwa na serikali ya kitaifa kwenu nyinyi kama jamii. Ndugu zangu, pengine niwaregeshe nyuma kidogo historia ya jengo hili. Jengo hili lilianza kujengwa baada ya mimi kuja hapa Pate na Mheshimiwa Naibu Rais Mheshimiwa William Ruto kufanya mchango wa Pate Girls Secondary School, na ndipo tukaliomba jengo hili lijengwe, na baada ya hapo, ndugu zangu, serikali kupitia kwa pesa zinazoitwa Equalization Funds ambao sisi ndio tunazisimamia kama wabunge, ndio zikawa allocated hizo pesa, ndio ujenzi huu ambao umeuona leo wafunguliwa hapa ndio ukawa uko namna hiyo, ndugu zangu, kupitia kwa ombi lenu kama watu wa Pate kwa siku hiyo ambao tulikuwa na Mheshimiwa Naibu Rais William Ruto, na baada ya hapo mikakati ikaanza na jengo ndilo hili lilipofikia. Kwa kweli jengo halijamalizika, lakini nawaahidi inshallah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, kwa juhudi ambazo nitakazozifanya nitahakikisha kwamba pameongezeka kule na pameongezeka huku ili kukamilisha jengo hili katika location nyingine ambayo tutaweza kuifuatizia. Vile vile kuna program ya county government ya kuhakikisha kama nilivyosema kutakuwa na mataa mji mzima pamoja na hii front side hapa hivi karibuni kwa muda wa miezi miwili kuanzia sasa. Nataka niwahakikisheni kwa sababu Kenya Power washapewa pesa ya kufanya hizi kazi, wakati wote watakuja waweke mataa hapa na mji mzima kuhakikisha kwamba mji uko na mataa usiku katika sehemu hii ya Pate na Lamu East nzima. Vile vile ndugu zangu na soha zangu kwenu, ningewaomba kama alivyozungumza chifu, ni usafi. Vile vile kupitia kwa serikali ya county tumeweza kuisukuma serikali ya county na kuhakikisha ya kwamba kila kijiji wataandikwa watu kazi kuhakikisha kwamba wanalipwa kwa sababu ya kufagia mji. Kwa hiyo kupitia kwa utaratibu wenu ambao mko nayo, tutahakikisha kwamba tumelifuatizia swala hili na kuhakikisha kwamba hapa Pate kuna watu ambao wanalipwa na serikali ya kaunti kwa sababu ya kufanya usafi, sio masala ya kujitolea. Mimi sitaki nizungumze mengi, nataka niwashukuruni pakubwa watu wa Pate kwa kuwa tumeandamana nanyi kuanzia mwanzo ya uongozi wangu na hadi leo, na hakuna lolote ambalo tunaweza kulifanya ndugu zangu wa Pate na ndugu zangu wa Lamu Mashariki bila ya kuwa na ushirikiano. Ushirikiano ni kitu muhimu. Sisi tuko na matatizo na hatuwezi kuyatatua matatizo haya bila ya kuwa na uwiano na umoja, tukawa na masikizano. Mimi ni mwakilishi wenu, mnanijua wakati wote mkinihitaji katika masala ya kujadili na kupanga, wakati wowote katika masala ya kushauriana, na inshallah tukiwa hai na uzima, kuna mengi ambayo tunahitaji kutaka kuyafanya hapa Pate na kwinginezo. Ndugu zangu, mimi tu langu ni kuhakikisheni ya kwamba yale yote ambayo yanahitajika kufanyika kwa jamii yangu kwa kadri ya uwezo wangu ambao na Mwenyezi Mungu alionipatia, nitahakikisha kwamba mumeweza kufurahia, na siku nitakapoondoka, Mungu akipenda, mtanikumbuka kwa yale ambayo nimewafanyia.
Bwana Sharifu, tuna tatizo moja bwana, tuahidi jambo moja na mpaka hiyo kulitimiza. Tatizo tulonalo ni kwamba twaletewa credit topic zile. Kwa ufupi sasa, mimi nimenunua 10,000 na kwamba watu maskini. Sasa kama mimi ndio uwezo ninao kumetoa 10,000, wengine hawana, mpaka leo hawajapata. Walituahidi mwezi wa 10 utatuletea ama Disemba, mpaka leo hatukopata sisi.
Haya, nafikiri mzee wangu Abdurrahmani ameleta swala zuri. Nataka niwafahamishe ndugu zangu, utaratibu wa serikali. Tusikizaneni, utaratibu wa serikali, serikali ina mipangilio yake katika mambo. Mimi nafikiri mnajua ndiye nilikwenda mbio kuhakikisha kwamba Eneo bunge la Lamu Mashariki limewekwa stima, ndivyo sivyo? Nashukuru Mwenyezi Mungu, kunazo sehemu ambazo tayari stima wamepata, ambao hivi sasa wako na stima kama kawaida. Lakini nataka mfahamu mambo mawili, kuna Kenya Power na kuna shirika linaitwa Rural Electrification. Katika sehemu za safarini huko ni kwamba ukitaka stima una apply kwa Kenya Power. Ukiapply kwa Kenya Power unalipa pesa. Lakini kupitia kwa serikali ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na Mheshimiwa Ruto waliamua kuwekea watu stima ambao ni maskini, ambao hawawezi kulipa hizi pesa. Na ndiposa kama nilivyoelezea, utaratibu ni kwamba baada, wajua huwezi kufanya jambo ikiwa hakuna allocation ya pesa ambayo imewekwa. Kwa hivyo zile allocations zilizowekwa za pesa kufanyika ile kazi ilifanyika, ilikwisha fanyika. Pale palipokuwa pamebaki, ilikuwa ni juhudi zangu kwenda mbio kuhakikisha ya kwamba REA ambao ni Kenya Rural Electrification wamepewa tena pesa kuwasaidia wale ambao bado hawajapata hizo stima, ambapo hivi sasa lau kama una senti zako wataka kwa watu wa Kenya Power, kwa sababu Kenya Power washakuwa handed over the project. Lakini mimi kwa kuwa najua watu wangu ni maskini na kuna wengine bado, nimekwenda mbio kuhakikisha kwamba Kenya Rural Electrification wameweka tena pesa nyingine ili wale ambao hawajapata wapate hizo stima. Na hivi karibuni, chifu utanishuhudia, nilikuwa na contractor juzi Lamu, nikamwita kwa chifu. Hivi karibuni contractor yuko Kizingitini, yuendelea na hizo kazi, yomaliza kule, na nikamwamuru atoke Kizingitini aje hapa Pate au afanye watu wa Pate. Kwa hivyo the issue ni kwamba contractor kazi yake haweki mita, anakuja na kuwekea line, Kenya Power ndo anakuja kuwekea ile mita. Kwa hivyo zile line zote katika nyumba ambazo hazijawekwa, contractor atakuja na atawekea zile dropping kwa manyumba, kisha Kenya Power ndio atakuja kuweka zile mamita. Kwa hivyo nataka kuhakikisheni ya kwamba ahadi hii bado ipo, na mwisho ni kwamba hata hii masala ya generator nataka kuiondosha, nataka kuvusha stima itoke Lamu kule Lapsset ivuke baharini, na tushafanya hiyo quotation, Mungu akipenda, na wakati wote stima itakuwa inatumika ni ile ya moja kwa moja na sio ile ya generator, mara iko mara hakuna. Kwa hivyo ndugu zangu, ninachowaomba watu wa Pate na watu wa Lamu Mashariki, tuweni watu wa moja, tuweni watulivu, tuweni na ushirikiano. Tuna mengi tunahitaji kuyafanya sisi, tuna mengi na hatuwezi kufaulu kuyafanya haya kwa sababu ya siasa duni, kwa sababu ya fikra potofu, kwa sababu ikiwa ni siasa tulifanya ziliisha, hivi sasa ni kuwahudumia kama wananchi. Kwa hivyo ningewaomba tuweni na ushirikiano, jambo lolote la Pate lizungumzwe kama watu wa Pate, sio huyu azungumza hivi yule ana vile. Tutoeni tofauti zetu katika masala ya Pate. Ikija wakati wa kura, takuya mimi nami kwa mahesabu yangu nitafute kura na mwingine naye atakuja, lakini kwa sasa mimi ndiye mbunge, nataka kushirikiana nanyi katika kufanya kazi na kuhakikisha kwamba mmefaidi katika uongozi wangu. Ningependa kumshukuru contractor kwa kazi mzuri aliyefanya huyu bwana, na inshallah tutajitahidi. Huyu ndiye aliyewajengea hii ngome na ndiye ambaye nashukuru kwa kazi ambao nafikiri nyinyi wenyewe mmefurahia, ama sivyo? Kazi aliyoifanya nashukuru tumefurahia, amefanya kazi nzuri, na pale pabakiepo nitahakikisha tumekwenda kusaidiana ili kusudi pesa zimewekwa na amewamalizia ngome na yale ambayo mengine mnataka imekuwa sawa. Sawa ndugu zangu, kwa haya machache nakimbilia mkutano Mbojumwali, lakini nimefurahi kuwa nanyi. Bosi, una swali gani?